Kuna saa inakuwa kwako ni saa ya mamlaka ya giza. Usitoroke, mtu wa Mungu. Yesu alisema ningeweza kualika malaika waje waahirishe hii saa ya giza, lakini maandiko yatatimiaje? Maandiko yatatimiaje? Ambaye Petro, ningeweza kuita malaika waje wanitetee dhidi ya askari hawa wa Kirumi, lakini maandiko yatatimiaje? Itakuwaje kiongozi kama sijai kuongozwa? Ndio. Nitakuwaje na jina kubwa kama sijashinda makubwa na magumu kama haya? Ili niweze kukimiliwa jina kama jina yote lazima nipite hapa. Akaruhusu yamkute yaliyomkuta. Alipata maumivu makubwa moyoni, lakini alisamehe. Lakini alisamehe. Ikifika saa ya mamlaka ya giza, usiweweseke. Mungu akupe moyo kama Moses wa kujua njia zake. Nimesema natengeneza wanawake na wanaume wastahiki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo kwayo Mungu anakufinyanga ni kauli kama hizi. Mungu atumiagi, hasimamagi na watu ambao ni bendera fata upepo. Haijai kutokea. Kama vile Mungu ambavyo hafanyagi agano na mtu maskini. Ukiwa maskini, Mungu afanye agano na mtu maskini. Ili Mungu agane na wewe. Hata ukiwa maskini, anaanza kuahidi kuwa tajiri. Haendeleagi Mungu. Huwa andamanagi Mungu na marofa. Niseme mimi mtanipiga mawe bure. Biblia ndio inasema hivyo. Nitafute rofa moja katika maandiko ambayo Mungu alimtumia. Hata huo marofa unaosema wale wanasema mbona walikuwa rofa? Wenda walikuwa marofa hawana hela, lakini walikuwa matajiri kwenye maombi kama Elia, tajiri wa imani. Sasa imani huna, maombi huna, hela huna, sasa rofa ndio. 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 Lakini kule ndani kabisa hautakuta mtu yoyote wa Mungu alikuwa rofa. Hautakuta. Mungu alikataa kwa sababu ule urofa Wayebusi watautumia wewe kutumikia miungu yao. Maana mwenye hela ndio ana mwenye kauli, Biblia inasema. Kwa utatumikia miungu yao kwa maana wana hela. Kwa hiyo Mungu wakati wote akikutana na rofa kama mimi, akishanisamehe, mambo matatu ananiahidi. Ananiahidi afya, uzima wa milele na utajiri. Sasa ndivyo hivyo hivyo watu ambao hawana msimamo hawawezi kulipa gharama yale wanaoyaamini, Mungu hawezi kutumia. Kwa hiyo Yesu alisema hii ni saa mamlaka ya giza, lazima haya yatendeke ili Mungu apate fursa ya kunikimilia jina lipitalo majina yote. Akahimili vishindo vya msalaba. Akahimili vishindo vya msalaba. Mtafakari mtu kama ndio akahimili vishindo vya msalaba. Huku na kule Danieli alisimama imara, pamoja kwa mazingira yamebadilika, alisimama imara. Na wenzetu wale sio kama sisi, wacha wale wa zamani, hata wa sasa. Angalia ambapo sisi tunaishi, tunafanya biashara ili tupate hela ya chakula tule. Mswahili afanye biashara ili awe tajiri. Wengi wafanya biashara kwa sababu hela ya kula, apate chakula, apate nguo. Afanye biashara kwa ajili ya miaka 30 ijayo, 40 kwa ajili ya watoto wake. Ndio Mswahili anaanza kununua TV hapa 300,000, akichacha anauza 50,000. Sasa nitapata nyingine. Mswahili amefungua duka likaanza kuwa kubwa kidogo, anaajiri wafanyakazi wawili. Lakini wenzetu wale wacha kule, hata Wahindi wakalia kwao. Haajiri mtu mpaka leo kina Dewji wale wanafanya biashara ya ngano tu. Walianza ngano babu yake. Muhindi anaanza kaduka kadogo kapipi tu, miaka mpaka inakwenda. Yeye pipi na banzoka hata miaka 40 mpaka 60, 70 mpaka 100, mpaka anakufa na acha pipi. Kwa hiyo amejenga jina. Kwa hiyo wakija watu wote huko wasema ni kutoka Rwanda, unataka banzoka kwa muhindi fulani. Asasi wa Iringa pale, yeye ni maziwa tu mpaka anakufa hayuko, nafikiri kwa mpaka leo.
Sisi baba akiwa na mali akifa anaweza nakufa, au akiwa na mali baada ya kulisi kutafuta za kwenu mnafikia mnatafakari ulisi. Akifa tutakatika tu hapa. Akata umeme tunaondoka na ndukuza, naondoka na nyumba kiwanja. Hautasikia Wahindi wanagombaniana mali. Maana wanajua hawarukiruki na miradi, kesho huu, kesho ule, kesho sijui mradi si wako. Kuna wakati uliingia mradi hapa mafuta ya yale ya mbuyu. Watu wote mafuta ya mbuyu. Mbuyu kahama akaja sio biashara ya Kwale sio wale kuku wale. Wote huko huko. Ndio maana mzungu wakati anakuja huku Afrika akasema wewe mwini twende ukanisaidie kutawala wajinga wale. Akabeba wahindi toka kule. Na sasa tulikuwa tutakutagawana, wewe utakaa hapa pataitwa India. Mimi nitakaa kule kutafuta uzungu. Hawa watakaa kule Magomeni Uswahilini. Keshia wa kwanza anayetunza fedha, ripoti ya fedha ya Brigade tajiri duniani wa kwanza ni Muhindi. Sasa hawa kina Danieli walikuwa hivyo, wanajua hii ni Myahudi tu. Hata kama Mungu atanijibu mimi, basi atajibu watoto wangu. Ndio maana mpaka leo Israeli ni taifa strong katikati ya maadui wengi, bado Israeli iko imara. Maana wanajua historia babu na mababu zao.